43, mlango wa 43 aya ndogo 1. Isaiah 43 verse 1 to 2. Kwa ujumbe huu mfupi, tayarisha moyo wako tunapokuri.
Amen.
Najua Mungu amemweka katika kiwango kingine cha sisi tupate kusikia anasema nini. Haleluya. Isaya anasema nini kwa Kiswahili?
Kuumba. Ee Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa.
Barikiwe na uendelee.
Amen.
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 Isaya ameambiwa mambo machache bila usiwasi. Hata Mungu mwenyewe hata alishangaa, huyu nitamwambia nini? Amina. Yakobo ni nani?
Mimi.
Hii Mungu ananena kwa ajili ya nafsi yangu mimi Yakobo.
Oh yes.
Ananena kwa ajili ya wewe uliyekaa pale chini una mawazo Yakobo.
Yeah.
Haleluya. Ambia nini? Do not fear, for I have redeemed you.
Ah.
Haleluya. Najua ni kwa nini uko hapa. Sasa ukikuja kuambia Mungu, najua Bwana utatenda, atajua hata kama hujamwambia, na yeye tayari ashajua kile kinakusumbua. Just confess. Hallelujah. Yaani ambia tu Mungu, ndiyo Bwana umenitengeneza.
Ah.
Bwana naringa na hii dress ni mzuri.
Yes.
Yesu, mimi hata nikienda kanisani wanatambua nimeingia, lakini usiku silali. Najua hata kazi yako iko 50-50.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Lakini anasema nini? Yakobo, mimi ndio niliyekuumba.
Yes. Mimi.
Nyinyi sijui mnataka Mungu apatie hadithi gani?
Ah. Ah.
Mungu wetu si Mungu wa mambo mengi. Yaani anakuja kwa njia nyepesi. Na hii njia nyepesi usipoikubali hautaenda mbali. Na anakuambia nini? Usiogope.
Ah.
Sasa wewe uliye uko na baba mmoja tu, wachana na huyo wako. Huyo wako anaweza kukana kesho. Anaweza sema huyu mtoto nafikiria alikuja na mama yake, huyu mtoto si wangu. Anaweza sema huyu mtoto nashuku sana si wangu. Lakini Mungu wetu mmoja ni yeye aliye peke yake.
Ah.
Anatuambia nini? Tusiogope.
Amen.
Tunapopita katika uvuli wa mauti na bonde la ufa, yani usiogope kabisa.
Ah. Fear not.
You just speak a word.
Yes.
Mungu, nimekaa kwa muda mrefu. Bwana, sijui ni nini inanifikisha mbele inanirudisha nyuma. Lakini Bwana, kazi sina. Anajua hauna.
Yes.
But just say a word.
Ah, sema neno.
Hallelujah.
Amen.
Sasa wewe usiposema neno, uko tu hapa tibisho patanipa kazi, itatoka wapi? Hallelujah. Usipoambia Mungu kitu, ati mama Bishop nikienda kwake atanipa tu unga na nitakula na ninakuwa sawa, kesho sitakupa. Amen.
Amen.
Lakini unapoambia Mungu kitu, Bwana, vile vile umesema mimi ni mwana wa Yakobo na umeniweka katika wana wa Israeli, wana waliobarikiwa, na umeniambia nisiogope wakati ninapitia 1 2 3. Bwana, nisiogope. Ninasema moyo wangu Bwana, moyo wangu hauna amani.
Ah.
Nyumba yangu Bwana inayumba yumba.
Ah.
Ndoa yangu inaisha.
Ah.
Bwana, mume wangu afiki nyumbani kwa wakati. Yesu, huyu mwanamke ananisumbua.
Ah.
Bwana, nataka ndoa mzuri. Bwana, nataka mwanamke ambaye ameokoka na kutii.
Amen.
Sasa usiposema hivyo, hata huyu Mungu kweli anakujua. Haleluya.
Amen.
Ni Mungu tu wa kuabudiwa.
Yes.
Yeye tu ndiye anafaa kupewa sifa zote.
Amen.
Na usipofanya hivyo, ni Mungu mwenye wivu.
Ah.
Usifikirie hana wivu. Tena anakuanga na jealousy mzuri. Haleluya.
Amen.
Kama si Mungu mwenye wivu, hangetupatia upendo, kwa sababu upendo wake haugawanywi.
Wote. Mungu hagawanywi. Kama ni tunapenda Mungu, tunampa ukweli wake. Bwana tunakupenda. Yesu tunakuheshimu.
Yes.
Baba tunakupa utukufu.
Yes.
Mungu umeleta wanajeshi, Bwana umeleta maaskari wazuri ndani ya kanisa.
Yes.
Yaani unasikia utukufu unakuja.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mimi najivunia nikisimama hapa.
Ah.
Naambia Mungu umenipa watu wazuri.
Amen.
Mungu umenipa watu wa daktari wako ndani ya nyumba.
Amen.
Bwana umenipa walimu wako ndani ya nyumba.
Amen.
Mungu umenipa serikali ndani ya nyumba.
Amen.
Mungu nani kama sio yeye? Haleluya.
Amen.
Hata sasa hivi nikianguka hapa, si mtawaona. Nianguke muone. Haleluya. Nyumba ni kubwa. Na kwa utukufu wa Bwana lazima tumpe sifa. Haijalishi ni nini unapitia. Haijalishi ni mawimbi gani ambayo yanakusonga. Hata kama umesikia jambo kwa mwingine, isikufanye ukakosa kukutana na Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Our God is God of mercies.
Yes, he is.
So if you feel like I will not attend, I will not worship because of fulani, huyo fulani kumbuka ako kwa church anaomba. Na ujue huyo fulani anatubu kwa yale anajua alifanya.
Yes.
Sasa wewe ukiweka roho ngumu. Hallelujah. Tupigie Bwana makofi. Amen. Penda jirani yako jinsi unavyojipenda mwenyewe.
Amen.
Nilitangulia nikasema hauwezi eka mkutano pasipokuwa na maelewano. So muko tayari kusikia kutoka kwa Bwana? Muko tayari? Hallelujah. Kufungua tu roho yako, ambia Bwana, mimi niko hapa Yakobo. Mimi niko hapa Bwana. Najua Mungu unajua hata mimi niko hapa. Lakini Bwana anataka unitendee jambo moja. Nimekuwa nikiomba kwa muda mrefu. Hili jambo nimekuwa nikilinenea kila wakati, mwaka umeisha. Baba uko wapi unisikize tena?
Ah.
Haleluya. Panga maneno yako mbele ya Mungu.
Ah.
Kwa sababu ashatuambia unapopita katika bonde la ufa la mauti, mimi hata najua unapita.
Yeah.
Si ati Mungu ajui. Na kama Mungu hangekupatia mtihani wa kupita, hungempatia sifa. Haleluya. Mungu ni mwenye rehema.
Amen.
Shukuru Mungu kila wakati kwa sababu watu wanakufa kila siku. Watu wanakufa. Watu hawawezi amka. Mochari saizi zimejaa. Sasa sijui hata mimi nikikufa nitawekwa wapi sababu zimejaa. Haleluya. Lakini nina neema, Mungu amenipa neema ya kusimama tena. Na kuambia Mungu niongezee uzima tena.
Amina.
Mungu umenibariki na watoto wazuri, basi wapatie elimu. Haleluya. Proclaim what you want.
Yes.
Usiwe mtu wa kukuja hapa na kusema Mungu unanijua jinsi nilivyo, unajua nini? Kama kinywa chako hakitakiri wewe ni msherati, hautasamehewa. Si kweli? Kama kinywa chako hakitakiri Baba nipe uzima, hautapona. Hata daktari mwenyewe anakuambia si tunatibu, lakini Mungu ndio anaponya. They have that power kusema lazima tufanye, lakini Mungu ndiye anapeana. Haleluya. Jihesabu mtu mzuri mbele za Bwana. Jihesabu uko bora kuliko mwenye aliye kando yako. Na jihesabu wewe ni peke yako mbele za Bwana. Haleluya. Kwa sababu Mungu wetu anapendwa na watu wote. Sasa upendo wako na Mungu, fanya bidii. Fanya bidii. Usipofanya bidii ati Mungu ananijua, madhara utatembea. Amen. Fanya bidii. Eka ushirika wako pamoja na Mungu. Mupatie sifa zake zote. Mwambie Mungu majina yote ni yako tu mazuri.
Yes.
Ambie Mungu hata ninapotembea hivi nikitafuta kazi Bwana, najua ofisi ni wewe umekalia.
Yes.
Bwana, nasijaribu tena.
Mungu, kwa sababu kesho ikifika watakusema na kesho ikifika watakuangusha.
Yes. Ah. Ah.
Hallelujah. Let's appreciate Jesus as